AMBANGILE kocha tupiga na story kwa kile ambacho kimetokea katika michezo ya Champions League hususan kwa vilabu vyetu vitatu tukizungumzia Azam, Simba, alikadhalika Yanga. Coach, mambo vipi?
Na kipanga.
Na kipanga pia mmoja wapo nilimsahau bwana kocha akanikumbusha. Mambo vipi?
Shwari kabisa, kwema.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Pole na majukumu ama hongera na majukumu ambayo unaendelea kuyafanya hivi sasa.
Hongera na majukumu, kwa sababu bila Mungu hufanya majukumu, kwa hiyo pia inabidi hongera.
Okay, sawa. Coach, tumeona Young Africans wamecheza juzi katika dimba la Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani dhidi ya Al Hilal. Matokeo ni mazuri lakini pia si mazuri kwa kutokana na wanaenda kwenye michezo ya pili. Unazungumziaje mchezo ule na kwamba faida ya Yanga kupata ile matokeo ni yapi?
Hawajafungwa, lakini kwa sababu mechi ya nyumbani na ugenini, unajua lile goli la ugenini huwa linaumiza kichwa sana watu. Na kwa balance ya mchezo, timu zote mbili zilitengeneza nafasi nzuri tu za kuweza score line iwe zaidi ya 1-1. Kipindi cha pili hasa Yanga alitengeneza nafasi nyingi sana ambazo ni nzuri. Kama kungekuwa na ufanisi, maana tuwezi kusema umakini, ni ufanisi zaidi, kwa sababu umakini ndio umekupelekea kutengeneza zile nafasi, lakini ufanisi sasa wa kutumia zile nafasi ndio haukuwa katika kiwango ambacho kinachohitajika. Na Al Hilal nao walitengeneza nafasi bora sana. Diarra amefanya idadi ya magoli kuwa chini sana, kubaki moja vile vile. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zilikuwa zinapambana, ambazo zote zina ubora wa kutengeneza nafasi. Kitu ambacho wategemea hata katika mechi ya pili, timu zote pia zitengeneza nafasi. Nani ambaye atakuwa na ufanisi wa hali ya juu wa kuweka mpira wavuni? Nafikiri ni hapo tu, lakini sehemu nyingine zote Yanga walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri na walihitaji tu kumalizia nafasi. Na kwenye mechi ya pili ugumu ndio wakuja hapo. Sijawahi kuona Al Hilal wakicheza nyumbani wanakuwa vipi. Watacheza kama walivyocheza kwa Mkapa? Nafikiri hapana. Inawezekana nyumbani na mashabiki watataka kufunguka zaidi. Lakini wakijua tayari wana mtaji wa goli la ugenini, kidogo inaweza ikawa tricky kutoka kwao kwamba tufunguke zaidi, tuache magepu, Yanga wanaweza wakafunga kwa counter attack au tukae nyuma, na kukaa nyuma pia hatari. Unaweza ukafungwa goli moja dakika 93. Kwa nafikiri bado Yanga na Al Hilal wataendelea kupishana.
Pressure tutampiga kama ngoma ilichangia kwa mashabiki, wachezaji kulazimisha kushinda idadi kubwa ya magoli katika uwanja wa nyumbani.
Nafikiri sio pressure, hata bila pressure nafikiri Yanga walikuwa wanajua kwamba ni lazima wapate mtaji mzuri sana kuelekea Sudan. Kwa hiyo kungekuwa na pressure, kusingekuwa na pressure, kungekuwa na hiyo slogan nini? Hapana, hata kama wangekuwa wanacheza kama kipindi labda cha COVID bila mashabiki, bado ile mentality ya kusema tunahitaji magoli mengi ingekuwepo, kwa sababu ni sio hatua labda ya makundi au vipi, ni mtoano 90 huko 90 kule. Kwa hiyo ile mindset ya kusema tupate magoli mengi bado ingekuwa pale pale, haijalishi kuna hizo slogan au nini.
Sawa. Tulipiga story ukasema siku zote shabiki ndio mwenye timu. Mashabiki waliumizwa sana na kile kilichotokea, wakiamini usajili uliofanywa na timu yao ulitosha zaidi kuwapeleka hatua ya makundi. Ni kweli usajili uliofanywa na Yanga, ni kweli Yanga wanaiona nafasi kubwa ya kuingia kwenye makundi kama ilivyokuwa matumaini kwa mashabiki wengi wa soka?
Kwanza naelewa mashabiki kuumia. Hakuna mshabiki asiyeumia akiona timu yake haijapata matokeo ambayo yeye alikuwa anayatarajia. Na aina ya wachezaji ambao Yanga wamesajili, yes, ni kweli wanatosheleza. Wanatosheleza kufanya vizuri. Lakini pia hatutakiwi tu kuwafumbia macho wapinzani. Pia wamepata mpinzani ambaye pia naye yuko vizuri. Kwa hiyo kusajili vizuri, so unaweza kukata. Na ukisajili vizuri ni kweli inakupa nafasi ya kufanya vizuri, lakini sio guarantee. Sio guarantee hata kidogo. Unaweza ukasajili vizuri sana na bado usipate matokeo mazuri. Kwa hiyo inakusaidia katika mapambano yako, yes. Ni lazima upate matokeo chanya? Hapana. Mpira uko hivyo kwamba ukisajili vizuri ni lazima eti ni lazima. No. Unaweza ukafanya hivyo. Nafikiri kwa mfano msimu uliopita Mamelodi walikuwa na timu bora sana, lakini hatua 16 bora tu akatolewa na Petro de Luanda. Easy. Na kila mtu kwenye grupu lao kulikuwa na Al Ahly au Al Hilal, El Merreikh, na akamaliza top ya lile kundi bila kupoteza hata mechi. Kulikuwa unaona huyu anaenda kwa bingwa and then yakatokea kutokea. Kwa hiyo football haiweki namna hiyo. Unaweza ukafanya usajili mzuri sana na usipate matokeo chanya. Unaweza ukafanya usajili mzuri na ukapata matokeo chanya. Matokeo yanapatikana pale uwanjani bila kujali aina usajili uliofanya.
Tumeona wakicheza Aziz Ki na Feisal kwenye michezo ya ligi kuu wanacheza vizuri. Juzi katika mchezo wa Champions League mashabiki wengi hawakupendezwa kuwaona Feisal na Aziz wanacheza.
Wakatamani kumuona mmoja wapo akitokea bench, mwingine akianza, kwa kutoka wanasema timu inakosa balance. Coach, ni kweli Young Africans inakosa balance kwa kuwepo wale watu wawili ndani?
Na ni kweli pia kwenye ligi kuu wakicheza wote wawili wanacheza vizuri.
Ni kweli, na ndio maana wanapata matokeo kwenye ligi kuu.
Akupata matokeo haijalishi kama wanacheza vizuri. Wachezaji wazuri siku zote wanajua namna ya kupata suluhisho ndani ya uwanja. Feisal mchezaji mzuri, Aziz Ki mzuri. Kwa sasa hivi tunavyoongea ile balance bado haijaonekana nzuri. Fei anacheza vizuri kwenye namba 10 na Aziz Ki kwenye namba 10. Na ndio maana Fei anafunga magoli mengi sana akiwa karibu na goli. Ukimpeleka chini sana, nafikiri athari yake kwa wapinzani inakuwa sio kubwa mno. Kwa ili kuwa kubwa mno anatakiwa awe karibu. Kwa huu ni mtihani ambao Nabi itabidi ausolve yeye. Kuna mmoja itabidi tu atafute namna ya kuanzia nje au itabidi wa develop sasa. Aendelee kucheza vile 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 mpaka ule muunganiko unatokea kwamba mmoja yuko chini mwingine yuko juu. Lakini kwa sasa hivi inabidi apate suluhisho. Inakuwaje hapa mmoja kati ya Aziz Ki au Fei, mmoja itabidi aanzie bench. Vinginevyo kama atakuwa anabadilisha mfumo wa 4-3-3, namba 8 wawili juu Fei na Aziz Ki, wenzenu unatafuta kiungo mmoja mzuiaji wa chini. Kama unataka kiungo mmoja maana yake ni Bangala, sio Aucho. Na Bangala inabidi umtoe kwenye safu ya ulinzi umpeleke kwenye midfield. Unafanya nini pia kuhusu Aucho? Na nani kwenye safu ya ulinzi watakuwa wanaocheza? Kwa bado kuna vitu ambavyo ukiwa kama kocha inabidi yeye mwenyewe ajue anafanyaje. Na hapa ndo kazi ya kocha hapo kwa ngumu. Ni rahisi sana mimi hapa kuongea, ni rahisi mshabiki kuongea, lakini nenda uwanja wa mazoezi jaribu kufanya kitu kama vile. Nabi atakuwa anakuna kichwa, suluhisho nalipata wapi? Kwa muda mwingine huwa tunawekaga tu akiba ya maneno kwa sababu najua kazi ya ukocha ilivyokuwa ngumu. Ni ngumu mno. Yaani kutafuta solution kwa wale wachezaji wawili wazuri ni kazi kweli kweli, na sisemi kwamba haitowezekana. Ndio maana nasema kwa sasa hivi bado haijaonekana balance nzuri, lakini best players wanajua kutafuta suluhisho. Kwa wale wenyewe tu wawili, hata kwa maelekezo ya kocha watajua tunatafutaje suluhisho. Yani mimi na yani kama mimi Azizi naambia Fei tunafanyaje kuhusu hii situation, sababu lazima tucheze vizuri kwa faida ya timu.
Sawa. Bernard Morrison, dakika 45 zilikuwa ni mwiba kwa upande wa Al Hilal. 45 kipindi cha pili hazikuwa nzuri sana kwa upande wake, pia kwa ikawa ni faida kwa Al Hilal. Unaona Bernard Morrison, zile dakika 45 zilitakiwa Yanga kutumia zile nafasi na kumtumia Morrison kabla ya kuendelea kuchoka, maana nimesikia wanapenda kuchoka.
Ya, nafikiri kipindi cha kwanza Bernard alikuwa mwiba sana kwa Al Hilal, mwiba kweli kweli, na ndio maana hata Yanga mashambulizi mengi alikuwa anapitia kwake. Kipindi cha pili dakika 20 za kwanza pia aliendelea kutengeneza nafasi, alitengeneza nafasi nzuri tu kwa Mayele ya kuitumia. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye ukimwacha 1v1 na fullback ana madhara makubwa mno. Nabi alitamani Morrison aendelee vile vile, yes. Lakini kama tanki limeisha mafuta hakuna kitu ambacho kocha anaweza kufanya. Ni lazima atakutoa kwenye mechi aingie mtu mwingine acheze. Kwa hiyo unatamani angekuwa anaendelea vile, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ni kawaida kuona kocha anamtoa.
Kwa goli mistake alifanya Dick Jogo, tuelezee imekuwaje, sababu watu wengi wamepata ukakasi kuona tumestuka tu mpira upo kwenye nyavu, Dick sio itakucontrol sio itakubutua, ilikuwa kwenye situation aina gani?
Nawahurumia sana wachezaji wanaocheza nafasi ya ulinzi pamoja na golikipa ambaye tunamweka sehemu ya ulinzi. Ukifanya kosa mara nyingi 8 au 9 chini ya 10 mpira utakuta wavuni. Ni position ambazo ni ngumu sana ukiwa unashambuliwa. Na kosa alilofanya Diki, fumba fumba macho utalikuta barani Ulaya. Beki yoyote yule, yoyote yule duniani, lile kosa anafanya. Yanatokea yale makosa. Kwa mfano tusingeliona kosa kama Al Hilal wasingefunga kutokea pale, tungeona sio kosa kawaida yani. Lakini ni kosa kubwa sana, na katika level ya klabu bingwa ukifanya kosa kama lile, kuna kila nafasi utalipa adhabu yake. Yaani gharama yake utailipa tu. Mpira unaweza kukutoa wavuni. Ndicho ambacho walikifanya Al Hilal, wamepanish kweli kweli. Ilikuwa ni counter attack. Nafikiri wakati Yanga walienda kushambulia, shape yao ya uzuiaji haikuwa vizuri sana. Walikuwa watu wachache nyuma, lakini kulikuwa na magap makubwa. Kwa hiyo mpira ulivyoenda wide, Bangala ilibidi aende kucover kwa Kibwana and then Diki akabaki peke yake. Kwa unampa credit mfungaji kwa sababu wakati mpira uko pembeni, ukiwa center back, cha kwanza unaangalia mpira ulipo na mpinzani wako yuko wapi. Kwa hiyo mshambuliaji wa Al Hilal alichokifanya ambacho ni clever zaidi, Kutomruhusu Diki amuone. Kwa hiyo akawa anasimama nyuma ya Diki. Kwa ile cross tu kupigwa akaenda tena ndani mbele yake. Na ndio maana akaweza kumalizia. Kwa hiyo alikuwa out in, kaingia tukamalizia. Ni situation ambayo ni ngumu sana, lakini ukimuuliza Diki umefanya kosa atakwambia yes, it's a mistake. Ungeweza kufanya zaidi ya pale? Yes, ningeweza kufanya zaidi ya pale. Kwa hiyo muda mwingine ananyosha mkono juu, nampa credit mpinzani kwa sababu amekuadhibu katika kosa dogo sana ulilofanya.
Tuseme ni swi formation ama ni utamaduni, Yanga tokea wameanza mashindano, kipindi cha pili ndio kipindi cha kupata magoli. Hii haitowapa taabu mbeleni wanapozidi kuendelea na mashindano?
Nafikiri sio utaratibu. Hakuna kocha ambaye anawaambia wachezaji wake tusifunge kipindi cha kwanza tukafunge kipindi cha pili. Kila kocha anatamani afunge kipindi cha kwanza iwe mechi. Full stop. Kwa hiyo isipotokea hivyo, I don't know, nafikiri kuanzia kwa wachezaji ndio inabidi, kwa sababu mimi siamini kama Nabi anaenda uwanja wa mazoezi anawaambia wachezaji wake kipindi cha kwanza kama tutulie hivi tusifunge, tufanye tu zile kosa kosa, kipindi cha pili ndo tukafunga. So iko siku utapigwa goli tatu kipindi cha kwanza afu huwezi kurecover sana. Nafuu kwao ni kwamba kipindi cha kwanza pia nao waruhusu goli. Kwa hiyo ni ngumu ujue ukiwa kama kocha, kwa sababu unarekebisha vipi? Hakuna namna ambayo utakayorekebisha, ni wachezaji wenyewe tu, kwa sababu mchezaji huyo huyo anakosa goli kipindi cha kwanza afu anafunga kipindi cha pili. Kwa nini usifunge tu kipindi cha kwanza chances zikitokea? Kwa nafikiri sio utaratibu na wala sio mpango wa mwalimu, ni bali tu vitu ambavyo vinatokea uwanjani.
Sawa. Nafasi ya Yanga kuingia kwenye makundi, kwa sababu tumeona Yanga wakishinda mechi nyingi away na timu kubwa, wakiwa wanaharibu nyumbani, lakini ugenini wanashinda. Na hii unaitizamaje? Yanga wanaweza kwenda kupindua meza, goli moja linaweza kuwapeleka kwenye hatua ya makundi?
Kwa bahati mbaya mimi sio mtabiri, kwa hiyo I don't know kitachotokea katika mechi ya pili. Na kuna ugumu, yes, ugumu upo. Haiwezekani, hapana. Mi kwenye kamusi yangu inayohusu mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani, kuna neno ngumu tu. Kwa ugumu upo, yes, ugumu upo. Wanaweza wakashinda mechi, yeah, possible. Yaani kama Hilali wamepata hapa sare, kwa nini Yanga wasipate sare? Inawezekana kabisa. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini natakiwa wawe katika level ya juu sana. Wanatakiwa wawe makini, ni kuanzia kwenye kulinda, katikati kutengeneza nafasi na kumalizia. Kama wasipokuwa makini, maana yake maisha yao kwenye Champions League msimu huu yatakuwa yameishia hapo.
Sawa. Turejee kwa Simba, tumeona.